Babu Owino ni mtu hana security saizi vile tunabonga. Serikali imemwambia ajichunge, take care. Uanga ni mbaya juu. Sasa unajua Babu Owino kitu imefanya atolewe security ni kwa sababu jana alikuja maandamano. Na kwanza mimi niliwatch footage ya Babu Owino after kukanyanga tao. Unajua Babu Owino hata hakumaliza 10 seconds after kushuka gari kama hajabebwa na waandamanaji. Uanga ni very bad. Babu Owino amekuwa akiandika, anasema aje that jana nilitokelezea mazee nikaingia maandamano, kitu yenye ni democratic, lakini saa kuamkia leo serikali imechukua security yangu. That is an attack on democracy. Sababu kama MP anaweza nyang'anywa security sababu ya kuja kuongea the same language na wananchi, inamaanisha that the government haitaki kukuwa held accountable. Si ni ngori? Babu Owino mazee alikuwa anasema that I don't fear intimidation. Shikilia hapo kwa intimidation. Usikii mazee kutaka kubuy airtime ya Telkom, Airtel ama Safaricom from M-Pesa, fanya aje? Angalia hii poster, kuna paybill iko hapo hivyo, account number utaweka ile namba unanunulia either Safaricom, Airtel ama Telkom. Turudi kwa Babu Owino. Babu Owino mazee anasema haogopi kuogopeshwa, yani yeye anasema iko nini? Anasema mimi sitanyamazishwa. Unajua Babu Owino kuna time fulani, achana jana, time fulani alikuwa anasema ati watu wa EACC wanamuandama, na Babu Owino akasema hawa watu wa EACC wanataka kumnyamazisha. Kuna time Babu Owino alikuja akasema that kuna meeting watu walikaa mahali wakaulizana, huyu Babu Owino ana move sana, Babu Owino bana anazoza sana, Babu Owino tutamaliza aje? Mpaka Babu anasema ati kuna time ilifika mazee mpaka alikuwa agenyeshwe, lakini yeye anasema iko nini, hapana tambua, lazima ataendelea kubonga. Anasema that the truth cannot be suppressed, na anasema I am not going to back down. Hiyo si ni ngori? Lakini Babu Owino alifanya makosa gani ndiye anyang'anywe security? Wewe ukiangalia hakuna.